This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa. Ni wasaa mwingine ambao leo tumefika nyumbani kabisa kwa mama mzazi wa Kicheche, au sio? Nadhani wengi mnamfahamu kabisa Kicheche ambaye alitamba na movie ambayo ilifanya vizuri juzi kati inaitwa Kibenten. Sasa huyu ndiye mama mzazi wa Kicheche. Tuzungumze kidogo kwa sababu amefanya mambo mengi mazuri kwenye tasnia ya sanaa. Amefanya kazi na Kingwendu, marehemu Majuto na waigizaji wengine wengi wengi wengi. Sasa leo tuzungumze hapa. Mama Kicheche, nakuona umependeza sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante, uzuri unachangia.
Ah, uzuri. Hivi mama, haunaga yale mambo ya kwamba sijui nywele shilingi ngapi kichwani?
Katika maisha yangu sina historia hiyo.
We, mambo ya kwamba sijui nimevaa shilingi ngapi, sijui nywele shilingi ngapi, wigi shilingi ngapi.
Sipo hivyo.
Haunaga hayo mambo kabisa?
Hapana.
Kwa nini?
Ndivyo nilivyo yani.
Okay.
Jua mimi ni mtoto wa kwanza kwa mama wangu. Kwa hiyo amenilea kiume. Sikulelewa kike.
Okay.
Kwa hiyo yale mambo ya kike mengi yamenipita. Muda mwingi nipo kwenye kutafuta pesa.
Okay. Natamani tufahamu kidogo, umefanya kazi nyingi na wakina Kingwendu, lakini pia marehemu Mzee Majuto. Hebu tuambie ilikuwaje miaka hiyo, namna mlivyokuwa mnafanya kazi ya kuigiza? Karibu mama.
Kingwendu nilifanya naye kazi nyingi za comedy. Lakini sana sana tulikuwa kwenye Kingwendu Family. Mimi ndo nilikuwa Mama Milindimo, Mama Inye Gwede Gwede.
Ah, Mama Inye Gwede Gwede.
Nimesafiri naye sana mikoa mingi na nchi mbalimbali kama Mozambiki, Kenya, tumekwenda wote.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi sipo naye kwenye hiyo timu ya Kingwendu Family.
Okay.
Yeye akinihitaji kwenye comedy nafanya naye.
Okay. Kingwendu ni mwigizaji wa aina gani? Maana na vituko fulani hivi.
Kingwendu akiwa nyumbani hayuko hivyo.
Kingwendu?
Ana familia, ana mke, ana watoto, hayuko hivyo. Lakini akiwa kwenye kazi anavaa karakta yake.
Malipo yalikuwaje kwenye ile movie?
Nimejenga kwa ajili ya kazi za Kingwendu.
We.
Hiyo mimi siwezi Kingwendu kamsema vibaya. Na nyumba kwa ajili ya kazi za Kingwendu.
We. Kwa hiyo kufanya kazi na Kingwendu kulikulipa
sana. Sana.
Okay. Sawa, hongera sana. Okay. Ulifanya vizuri sana kwenye ile movie ya Kingwendu. Tuambie ilikuwaje namna ya kufanya kazi, changamoto za hapa na pale?
Changamoto ni za kawaida tu, lakini hapakuwa na shida yoyote kwa sababu nikikaa na Kingwendu huwa tunaendana.
We.
Tuna mechi.
Ah, mnaendana kivipi sasa?
Yaani nikiwa nafanya kazi na Kingwendu kwenye show, kwenye uigizaji, yani karakta yetu tuna mechi.
Karakta ile.
Kwa hiyo tukipeana zile nani content tunaenda sawa. Kwa hiyo wengi kwanza nyuma walikuwa wanajua mimi ni mke wake kabisa.
We. Ah, wengi walidhani kwamba we Mama Kicheche ni mke wa Kingwendu. Okay.
Kabisa kabisa, kwa sababu tuna mechi. Hata sasa hivi tukisema tufanye kitu inakwenda Kwa sababu nimemzoea.
na Kingwendu.
Na yeye amenizoea.
Nakumbuka nilikukuta kule nyumbani kwa Kingwendu.
Ndio.
Okay. Mlikuwa mnaandaa movie nyingine ama ni tamthilia?
Ile ilikuwa ni serious comedy ambazo ameziingiza kwenye YouTube.
Okay. Sawa sawa.
Nimefanya naye kama 4-5 hivi.
Kingwendu. Okay. Wengi waliamini kwamba wewe ni mke wa Kingwendu. Uliwajibu nini kipindi kile na namna mlivyokuwa mna mechi vizuri nini?
Uzuri walikuwa wanauliza huko. Hawajawahi kunioji. Hatujawahi kuhojiwa hilo swala mimi na Kingwendu.
Okay. So, Kingwendu alisemaje sasa baada ya wewe kuambiwa kwamba wewe ni mke wa Kingwendu? Kingwendu alisemaje?
Hello hello. Ndio jibu lako.
Hello, hello.
Hello hello.
Sawa sawa. Sawa, mbali na kufanya kazi na Kingwendu, lakini ulifanya kazi na marehemu Mzee Majuto. Utofauti wa Kingwendu na marehemu Mzee Majuto ulikuwa ni upi? Kwa sababu wote tumefanya nao kazi.
Marehemu Majuto tuliunganishwa Kenya, alafu tuliunganishwa Geita. Kwa hiyo tulikuwa wote kwenye show. Kwa hiyo tulikuwa tumefanya wote kwenye comedy moja, lakini kuna ushauri alinipa ambao kila siku unaniuma. Aliniambia sana ili mimi nifike mbali.
Nijitahidi nitafute pesa nifanye kazi zangu mwenyewe.
Okay. Huyo alikuwa ni marehemu Mzee Majuto.
Huo ndo ushauri wake kwangu.
Okay. Sawa. Marehemu Mzee Majuto ulibahatika kufanya naye kazi ngapi?
Nifanya naye kazi mbili, lakini sana sana zilikuwa za ambazo tulikuwa tukisafiri tunakutanishwa kwenye show. Kwa pale kwenye show kuna ile si, nani tunaenda kuplay nani zile show za nani Za jukwaani.
za jukwani.
Kwa hiyo zile nilikuwa nafanya sana na marehemu Mzee Majuto.
Okay.
Nakuwa mimi yeye na Kingwendu.
Okay. Waigizaji wengine ambao mlifanya nao kazi miaka hiyo, ukiangalia maisha yao na maisha yako ni tofauti sana. Ilikuwaje wewe ukafanikiwa kujenga nyumba, halafu wale waigizaji wengine ambao ulikuwa nao kwenye kazi mpaka leo wana maisha tofauti na wewe, ilikuwaje hii?
Unajua kila mtu na mipango. Mimi nafanya mambo yangu kwa mipango. Kwa hiyo malengo yangu, Kingwendu malengo yake ilikuwa anunue gari na alifanikiwa kununua gari wakati tunaenda mikoani. Mimi malengo yangu ilikuwa nijenge nyumba na nikajenga. Kwa hiyo nyumba ya kwanza nikamjengea mamangu Yombo Machimbo, nikaja na nikajenga mimi mwenyewe huku Mbande.
Okay.
Ehe. Kwa kila mtu alifanya kwa malengo kwamba tunakwenda kutafuta pesa, malengo yetu ni nini? Kwa sababu Kingwendu tayari nyuma alikuwa na nyumba zake.
Kingwendu.
Ana nyumba zake mbili. Kwa hiyo mimi nikawa nahitaji nyumba, sikuhitaji gari.
Okay.
Gari imekuja baadaye.
Okay. Kwa hiyo nyumba yako ya kwanza ulimjengea mama yako mzazi.
Mama yangu mzazi.
Okay. Baada ya kufanikiwa kufanya kazi na Kingwendu ukapata manufaa.
Manufaa niliyopata baada ya kutoka mkoani. Hela ya Kenya nilimjengea mama. Lakini hela ya mikoani, kwa sababu mikoa tulizunguka kama mikoa 10. Sana sana hela tulienda kupata Geita, machimbo ya dhahabu kule.
Okay.
Kwa hiyo huku ndo nilikuja nikaijenga ya kwangu mwenyewe.
Okay. Sawa, kama hivyo umezungumza kwamba umefanya kazi na Kingwendu, lakini pia umefanya kazi na marehemu Mzee Majuto. Sawa. La sasa hivi naona kuna tamthilia ambayo inaruka Azam TV. Nimekuona mle ndani unaonekana Mama Kicheche. Hongera sana.
Asante. Ile ni react jini Maria Rosa, inaitwa Gwiji la Mtaa.
Ah, Gwiji la Mtaa.
Yule director alikuwa anaitwa Mkali. Mkali Media ile. Naye amenishika mkono. Yuko Buza.
Okay.
Nimefanya naye sasa yule nyingi sana. Kuna Mchawi Pesa, unaona yani nyingi, kuna nyingine inaitwa Ndoa ya Kibabe, nayo naiona YouTube. Zipo nyingi sana.
Okay, Gwiji la Mtaa. Umecheza kama jini Maria Rosa. Da. Hey, we kwa nini kama jini?
Ndio content aliyoniona nafaa kuicheza.
Okay.
Na ilitembea.
Okay. Kuna wengine huwa wanashindwa, yani wakiambiwa kwamba utacheza sini fulani, wengine huwa wanafeli kucheza sini ambazo wanapangiwa. Lakini Mama Kicheche ukiambiwa kwamba utacheza sini hii, huwaga haupingi. Kwa nini?
Nimesomea sanaa Bagamoyo, chuo cha sanaa.
Au umesoma kule na Bagamoyo?
Nikatoka hapo nikaja Kaole, chuo cha sanaa.
Okay.
Kaole hapo Bagamoyo Kaole pamoja na Bagamoyo ya Dar es Salaam.
Bagamoyo. Ah.
Ambayo yuko pale Mikumi. Unaielewa?
Kwa hiyo kwako sanaa imeiva.
Imeiva na cheti cha sanaa.
Ah, umesomea.
Nimesomea.
Sawa sawa. Hivi ni kweli kwamba sasa hivi wale waigizaji ambao hawana elimu ndio wanakuja kuharibu tasnia ya sanaa?
Hapana. Unajua sanaa imebadilika kwenye mifumo. Tumetoka sanaa ambayo tulikuwa sisi tunao sasa hivi wanaita new generation, Kizazi kipya.
Kizazi kipya.
Kwa hiyo mimi naona haijaharibu, ila kuna maboresho tu yanatakiwa yawepo. Maboresho kwa sababu ujana wa mwaka 2000 umekuwa mwingi.
Vijana wa 2000.
Sisi tulikuwa tuna nidhamu, nidhamu kubwa sana.
Enzi hizo.
Yani kiongozi yote ambaye unamkuta katika kazi amekutangulia, unampa nidhamu kubwa sana.
Unamheshimu
Kwanza kama hujabeba mizigo huwezi ukapangwa kwenye sini.
Eh?
Lazima ubebe mabegi. Yani tulikuwa tuna heshima na lazima ufanye mazoezi kama Kaole pale Bungoni, lazima ucheze ngoma, ufuzu kwenye ngoma, alafu ndio unapata sini ya kushoot.
Okay.
Kaole pale Bungoni nilipata nani movie moja inaitwa Lazima Mtoto Asome. Hiyo ndo nilibahatika pale.
Okay. Kwa hiyo zamani nidhamu ilikuwepo
sana. Sasa hivi nidhamu imepungua.
Okay.
Kila mtu anajua yeye.
Sawa sawa.
Hawapendi ushauri.
Okay.
Nimekuona ukiigiza ama ukifanya kazi na Tabu Mtingita, lakini ukifanya kazi na Tabu unaonekana wewe ni tomboy wa Tabu Mtingita. Hii imekaaje?
Tabu Mtingita kuna sehemu tulikutana. Kwa hiyo wakati huo mimi najulikana kwa jina la Mama Mirindimo. Ndio ambao limeiva katika movie zangu zote huko kwamba niliubeba umama Mirindimo. Mama mmoja muongeaji sana, machachari sana, ehe. Lakini Tabu akasema mimi sihitaji, nataka nikubadilishe content character ambao nataka uibebe ya utomboi. Kwa kuwa mimi nimesomea sanaa, msanii ni kilaka. Unachopewa unabidi ufanye. Nikaibeba, ikanivaa. Kwa hiyo kwa Tabu Mtingita kweli mimi natambulika kama Tomboy TZ.
Okay. Maoni yalikuwaje? Maoni.
Nimepata shida kwa watu. Yaani nilikuwa natafutwa sana, wanawake wengi wananitafuta wakijua mimi ni tomboy kabisa.
We.
Lakini mimi na watoto wangu wanne. Lakini watu wengi wakawa wanajua tomboy. Mabosi wanakimbia, wanajua mimi tomboy. Kweli.
Okay. Kwa hiyo DM zilikuwa nyingi sana.
Sana.
Kwa hiyo walidhani wewe Mama Kicheche ni tomboy kweli.
Ni tomboy kabisa kwa sababu ile karakta nilivaa kuliko hata huko nyuma.
Okay. Da, pole sana.
Asante.
Okay. Ilikupa ugumu kiasi gani sasa kuzoeleka kwa jamii?
Tabu mwenyewe mara nyingi sana tukiingia huwa anachukua nani clip na kuambia huyu sio tomboy. Hii ni kazi kama kazi nyingine, tunaigiza tu. Tena kwa sasa hivi ananiita kabisa mshangazi, na kikubwa aliniingiza kwenye nyimbo yake mmoja kwamba Penzi Jipya. Nimecheza pale.
Okay. Sawa. Sawa, kama hivyo ulicheza kama tomboy na Tabu Mtingita. Wengi walimlaumu Tabu Mtingita kwamba amekuvunjia heshima Mama Kicheche, kwa sababu ulikopangiwa kule kuwa tomboy kidogo ni shida, ni gumzo. Hii ilikuwaje?
Unajua hii ni kazi. Na ndio imenisababisha nimepata gari kupitia kwa Tabu. Kwa Kingwendu nimepata nyumba, kwa Tabu nimepata gari.
Okay.
Sasa kuibadili content ni Tabu mwenyewe. Kuangalia aniweke kwenye karakta ipi, kwa sababu unajua imenivaa. Huwa hata katika mazingira ya kawaida naishi kabisa kabisa kitomboi. Kwa hiyo wengi wanajua kabisa huyu tomboy. Lakini mimi ni mama. Tena ni mama ambaye nashauri jamii na mambo mengi ya kijamii.
Okay.
Kwa hiyo Tabu hajajali hiyo, amejali kazi.
Okay. Hongera sana. Inasemekana sasa hivi wewe ni kamanda bwana.
Mimi ni kamanda wa kata ya Chamazi.
Okay. Kamanda wa kata ya Chamazi.
Wa ulinzi na usalama kwenye polisi jamii.
Okay, kamanda wa ulinzi na usalama kwenye polisi jamii.
Ndio.
Chamazi. Hongera sana. Sasa kuna mahusiano gani kati ya kuna hii tomboy, kuna kamanda, si na nini? Mahusiano hapa yakoje?
Viongozi walinioji hilo kwamba wewe sasa hivi ni kamanda ambaye unasimamia polisi jamii. Sana hii tomboy watu wanaweza kutafsiri sivyo. Kwa hiyo niliwaelewesha wakanielewa. Kwa hiyo hata jina nimebadilisha pale kwenye Insta. Nimeandika Mama Mirindimo. Na tomboy nimetoa.
Okay. Mama Mirindimo.
OG.
Okay. Kwa hiyo jina la tomboy imetoa.
Nimetoa.
Okay.
Kwa kulinda kazi yangu.
Okay, uliona gumzo ni kubwa sana.
Gumzo kwa sababu niliitwa na wakubwa kwamba sasa tomboy alafu kamanda inakuwa, kwa sababu wewe unatakiwa kwa wakamate matomboy. Si unajua tunatakiwa tuwakamate wale wanakuwa kwenye madangulo. Alafu wewe mwenyewe una shoot movie ambao kwamba wewe ni tomboy. Sasa watu wanashindwa kuelewa, unaelimisha, unapoto. Kila nikiwaambia ninaelimisha watu hawawezi kuelewa, nakwambia watu kuelewa.
Okay.
Kuna wengine watakuiga wewe, watasema kamanda mbona na yeye ni tomboy.
Okay.
Kwa hiyo nani mwananchi kumuelimisha natakiwa utumie akili nyingi sana ili kuelewa kwamba hili unatakiwa usifanye. Lakini yeye ataona kwamba hili natakiwa nifanye kwa sababu amefanya kamanda. Kwa hiyo nikabadili pale.
Okay.
Na Tabu akapokea.
Sawa sawa.
Akasema haina shida, tutafanya kazi kwa sababu utomboi upo ndani ya kazi. Kwa hiyo isitambulike lile jina pale. Lakini ikitokea karakta hiyo naibeba.
Okay. Sasa hivi tunazungumza na Mama Mirindimo, sio tomboy.
Sio tomboy.
Sawa sawa.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.